Tujai deal na msee kama we, msee kama wewe.
Yeah. Hey, jamani.
Eh, manze. Hivyo hivyo.
Hajaangalia capability yako ama hajaangalia ile uwezo wako.
No, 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 no. Hawaangaliangi. By the way, unajua community bado inaangalianga ile disability condition.
Condition. Hey, man.
Hawaangaliangi the ability side.
Eh.
Niko na hang out, we bonga na God, bonga na God, mwambie anasikia. Hii ndio hang out, we bonga na God, bonga na God, machozi yako tayapanga na. Niko na hang out, we bonga na God, bonga na God, mwambie anasikia.
What's up, my people? Welcome to this exciting episode of The Hangout with Denno. And of course, the channel is Denno Music. Remember to subscribe. Remember to turn on the notification bell so that you get to be notified wakati tuna drop nini? Tuna drop content, au sio? We are coming live from the Clarion Hotel, the number 1 3-star hotel in the 254. Yani chakula hapa iko out of this world. Kinywaji ni kile kile. Kinywaji kizuri kabisa. Yani hili ni swala nyeti. Yani unafaa kuja hapa una enjoy kabisa. Yani and today my guest, this guy ni jamaa nampenda sana. Ni rafiki yangu wa sijui ama ni 30 ama ni 40. He's the assistant production officer at the Permanent Presidential Music Commission, guys. And he is the official DJ, yeah, wa president. He's the official State House DJ. And today I'm honored to be with him. I am talking about DJ Euphoric himself. Karibu sana kwa show, muzito wangu. Ai! Muzito.
Wamezoom hiyo
Hiyo intro iko sawa hapa.
salamu. Hiyo intro umeua. I hope nikishuka tu hivi sitanyang'anywa wheelchair.
Karibu sana by the way, karibu sana.
Asante sana bro.
Watu wengi wanakujua kama DJ Euphoric.
Mazi mwenyewe on the wheels.
Si ndio? Unaweza tueleza majina yako kamili?
Unajua nikisemanga majina kamili lazima M-Pesa ikuje.
Lazima ikuje.
Hiyo ni majina ya M-Pesa.
Usiogope, hawa Team Denno Music hapa wanakuanga chonjo.
Si ndio eh?
Wanakuanga chonjo.
Sawa, zianze kuingia. Majina ni Ignatius Ogeto.
Ignatius mwenyewe.
Kabisa.
What are you igniting?
I'm igniting everything bwana.
Vizuri kabisa. So, DJ Euphoric kama Ignatius mwenyewe.
Bro.
Tuanze hapo chini. Tuanze kule chini. Yaani unajua si tunakujua wakati umerise huko juu, tunakujua wakati unapiga mziki kwa State House pale, kwa national events pale tunakuona huko. Lakini ulianza wapi DJ Euphoric?
Muziki ama?
Hapana. Kule kuzaliwa nini?
Kule kuzaliwa sasa mimi nilizaliwa huko Kisii. Kule kwetu Mwembe. Watu wa Mwembe mazee. Hapo ndio mtaa. And then kwenda shule sasa hapo hivyo hivyo.
Yeah.
Ikafika time ulemavu ikakuja and then sasa like environment ikachange.
Sasa ulemavu, kwa hivyo hukuzaliwa na ulemavu.
Hapana. Sikuzaliwa nayo.
Ilikuja tu wakati ukiwa mdogo.
Ilikuja nikiwa ninajua vitu venye zinaenda.
So ni nini ili happen exactly ama?
Actually hata hatujui exact what will happen kwa sababu hata saizi bado tulichoka kufanya research kwa sababu tulishaji accept sasa, unacheki?
Ukasema you can handle this. And of course watu wanaona you can handle, you can handle.
Lazima tu handle maze, lazima. So ilikuwa problem ya joints na bones. So hizi joints na bones zilianza nilikuwa 16 years. Nikikaribia nikianza kuingia high school. Lakini sasa ikanipiga ile design yenye singeweza kuingia high school.
Yeah.
Ikafanya nikakuwa hosi for some time. Unajua kuna snas nini nini.
Yeah.
Juu ukizoom mazee msee wetu wa kamera akizoom anaona joints zangu ni kama ziko na max max. So walikuwa wanafikirianga nilikuwa nachezanga boxing.
Yeah. Hey, yeah.
Lakini actually ilikuwa ni problem ya joints na bone. So kutoka hapo zile ma test zote zilifanywa zikapelekwa hadi SA wapi.
Yeah.
Mazee, yani hakuna kitu ilikuwa inapatikana. So later wakakuja wakasema ilikuwa ni bones and joints and bone problem. Kitu ilikuwa inaitwa sijui ni rheumatoid fever, kitu kama hiyo.
Hey.
Ya joints na bones. Sasa mazee hivyo hivyo ndio niliend up mazee Wheelchair yani.
Kwa wheelchair. So mapero wali, I mean, unajua kila nini, kila, yani wazazi wanataka kuzaa mtoto agrow akiwa mzima, aendelee hivyo, yani akuwe msee mzito.
Mazee.
And of course umeprove ile part ya kukua msee wa kujituma.
Yeah.
But at that particular time yani una feel, walikuwa na feel aje yani?
Unajua, especially ikiwa ni kitu something new to the family, inakuanga ni hard sana ku accept ama kujua what's happening.
Yeah.
Kwa sababu hakuna msee kwetu ana disability ama ana ulemavu yoyote, unaona? So ilikuwa ni kitu I'm sure hata juu wao wenyewe ndio wamenifanya nimefika kule nimefika.
Yeah.
Juu hawangependa wanionyeshe ile wameanza kukua na ile mauye nini nini, unaona?
Ile ati oh, sasa wewe ni wa kuhurumiwa, wewe ni wa kukaa pale, hawakutaka hiyo.
Mazee, yes, vitu kama hizo. Lakini hawakutaka hivyo. So wali stand up mazee na wakakeep kuniambia, unajua sasa sometime life vitu change. Na lazima tu flow tuende na venye vitu zime change.
Zimekam.
So hivyo mazee ndio niliend up sasa kwa ji accept. Kutokana na venye walikuwa wananibongesha nini nini, nikakuja kuji accept by the way, unajua. Alafu ilikuwa hard kupata kitu kama wheelchair.
Yeah.
So wao walikuwa wananitoa nje, wananipeleka raundi. So siku yenye tulipata wheelchair, wananiambia leo tunaenda church. Unaona? Leo tunaenda tao kupiga raundi.
Kupiga round.
So nikiwa kwa wheelchair.
Yeah.
So si hapo sasa ndio nikacheki, mazee kumbe maisha kumbe inaweza endelea jo.
Kumbe maisha ni inaweza endelea.
Mazee vitu zinaweza sasa kutoka hapo. So unaona sasa wao wali stand up ile kunishow bado it's not the end of the end of life.
Yeah. It's not the end of life. In fact, disability is the beginning.
Exactly.
Is the beginning of a new exciting life, yani, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
So challenge kubwa ya watu wako na ulemavu inakuwaga kupata shule. Kwa sababu mimi nakumbukaga hata mimi kidogo kidogo niliingia shule nikiwa mkubwa kiasi.
Yeah.
Kwa sababu hata sikuwa najua kuna, hata wazazi wangu at that particular time hawakuwa wanajua kuna vitu kama special school. Did it affect you?
Hapo kwa shule haikuni affect vile kwa sababu nilikuwa na mimi natoka familia ya Kikatho.
Yeah.
So niko na auntie mwenye alikuwa ni nun.
Yes.
Unaona? So unajua normally Catholic inakuanga na hizi ma mission schools nini nini vitu kama hizo.
Yeah.
So wakati niliamua like hebu tunarudi system, aliniambia wacha niende, kuna mahali najua nitaulizia.
Yeah.
So nikapata shule primary ya St Joseph iko huko Sotwe, huko Kisumu.
Yes. Hiyo ni Saint Joseph. Huko ni wapi? Okay.
So nikaingia hapo sister school,
Yes.
inaraniwa na Katho. Nikatoka hapo nikatoka sasa nikaingia high school.
Okay.
By the way, unajua ukiwa form 4 nilikuwa form 1. Ukweli mkikuja na pita kuimba
Uliingia high school pale Joy Town.
Joy Town.
Joy Town, eh? Hiyo ilikuwa sister school yetu sana. So
Alafu kuna vitu mingi tulikuwa tunafanyanga na nyinyi na sisi mnakujanga huko piga mziki nini nini.
manze. So nakumbuka sana hii.
So maze. So kuna shule kama hiyo, tukaingia Joy Town, tukapiga ile high school, tukatoka high school.
Yeah. Yeah.
Tukaona sio acha tupigane na dunia hapa nje.
Good. So baada ya kutoka shule, hapo ndio profession yako ya kuwa DJ ilianzia ama ilianzia bado kitambo?
Ilianzanga kitambo by the hata before nitumie wheelchair. Nilikuwa na hiyo passion ya muziki. Muziki ni venye sikuwa najua like nitafanya nini haswa. Unaona? Lakini nilikuwa na hiyo passion tu from way back. Ni venye tu sasa after shule ndio nilipata sasa, nilikaa tu nikajistudy. Unaona?
Yeah.
Nikajifeel mimi mwenyewe na feel niko wapi. Unaona? Ni nini napenda zaidi?
Unajua sasa si ukuwa na, kama mimi nilikuwa na a mixture of careers. Yani kuna time ningeamka nijue nataka kuwa makanga hivi. Kuna time naamka nataka kuwa mwalimu. Kuna time naamka nataka kuwa lawyer. Ulikuwa na hiyo mix.
Kuendesha safari rally, hujasema hiyo.
Hata unataka kuendesha safari rally na uoni.
Ndio hiyo.
Na hauna uwezo wa kuona. So yeah. So ulikuwa na hiyo, ulikuwa na
Yeah. Nilikuwa na hiyo nini ya kutaka. Actually nilikuwa nataka kusoma international relation. So nakuanga na certificate ya international relation chini ya maji kidogo tu, lakini sijaimaliza.
Oh.
Unajua ni kusomanga ukienda enda enda.
Yeah.
So lakini nika feel more niko sana kwa muziki.
Kwa muziki. Na muziki ndio inakulisha mpaka leo.
Na muziki ndio inanilisha mpaka saizi manze.
Ndio inakupatia chakula kile.
Kila yani ndio inanifanyia kila kitu.
Very good. So wakati hii skill ya DJ kwanza ulipata wapi?
Skill ya DJ nilikuwa na kaidia.
Ulikuwa na idea. So ukiwa shule nini?
But sasa nikasema wacha tu niende shule kabisa, ndio. Nikaenda shule fulani ilikuwa inaitwa Spin Trade. Spin Trade ya kina DJ Wesley, najua mnajua Wesley, ma legend.
Hiyo time ulikuwa, I mean, watu walikuwa shakujua ama ilikuwa before?
Bado hiyo nani alikuwa anakujua bana? Ndio unaanza. Hakuna mtu unajulikana tu kwenu. Na mabesto wako.
So how was the experience hapo kwa DJ Wesley? Unajua DJ Wesley ni tunamtambua sana.
Si ndio eh?
Ni mtu mzito.
Kabisa yani wazee. Mtu mzito amekuwa ni msee wa kitambo eh?
Na ni msee wa kitambo. Yeah.
Amekuwa huko KTN, amekuwa Standard, saizi ni mdosi Energy Radio.
Yeah.
Big shout out mazee. Lakini nilimit ndio hivyo sasa.
Tunamuita DJ Wes.
So kwa hiyo academy nilikutana na boys fulani. Boy wangu mpaka sasa mbaya sana.
Yeah.
Anaitwa Lee the DJ.
Okay.
Lee the DJ amekuwa akipiga piga show, amekuwa akicheza straight up pia.
Yeah. Yeah.
Huyo boy ndiye alinishikilia. So mimi nilimvutia nikamwambia, "Hey bro, unajua nini? Mimi ninatumia wheelchair na nataka kufanya nini? Nataka kuwa DJ. Utanisaidiaje?" Akaniambia ni hivyo tu. Nikamwambia eh. So akaniambia come. So mi teketeke nikaingia huko Hurlingham. Tukakutana naye. Na ujue ndio nitafute, ndio nikuje kupata hiyo academy, kulikuwa na academy kadhaa nilikuwa nimeenda mazee, ziko third floor, fourth, hakuna lift, hakuna ramp. Unaona?
So inakuwa ngumu.
Ma challenges mazee zinaanzia alafu kuna ingine nilipata hiyo nayo ilikuwa accessible.
Zinaanzia huko chini kabla hata ufike upande.
And then huyo msee akaniambia, unajua unatumia wheelchair so ni hard. Hatujai deal na msee kama we.
Yeah.
Msee kama wewe.
Hey, jamani.
Mazee. Hivyo hivyo.
Hajaangalia capability yako ama hajaangalia ile uwezo wako.
No, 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 no. Hawaangaliangi. By the way, unajua community bado inaangalianga ile disability condition.
Condition. Hey, manzi.
Hawaangaliangi the ability side. So kutoka hapo ndio nikakuja nikapata hiyo, nikamwambia, akaniambia so bora uko na roho na una passion na hii kitu tutaipiga.
Utaipiga.
So nikaingia, nikafika huko nikampigia nikamwambia by the way niko hapa ground floor, si utokee.
Yeah.
So akatokea, so nikamuuliza so lift iko wapi ndio? Akaniambia mimi by the way academy iko first floor. Na lift imeanzia first floor.
Yeah.
Umesikia? So ilikuwa noma, lakini akaniambia tulie hivyo na come. So akaenda akakam na maboys wengine wawili. So maboys walikuwa wananibeba tu hiyo time yote nilikuwa tu kwa hiyo academy.
Yeah.
Wananipandisha, wananirudisha, wananipandisha, wananirudisha.
For how long?
Kina like 3 months.
3 months. Okay.
Mazee, ilikuwa challenge eh? Lakini ilikuwa ni journey poa kwa sababu tulibond na wase wengine kama hao ma DJ wenye wanafanya poa saizi, wanafanya actually poa kwa nini industry ya yetu ya DJ.
Yeah.
Ni among wase wanafanya poa sana kina DJ Kevuru. Wako ni wale wani walikuwa wananibeba, wananishukisha, wananipigisha maraundi mpaka by the way tuliachanga Denno kupandanga gari. Tunakuwa tunatokanga Hurlingham kimguu tao, Hurlingham sijui mpaka wapi. Kuna tu kamiwa hivi, kama hindi choma, mnapiga tu story.
Munapiga. Munapiga tu story, mnafika mahali.
Mtu kama sita hivyo alikuwa kwa academy ama mtu 10 mpaka mnafika mtaa. Manzi. So ilikuwa ni challenge but unajua lazima tungeng'ang'ana.
Ilikuwa vipi wasee ku accept kama DJ mwenye ako na disability physical kwanza?
I think wase kuni accept ni kuallow first kuona watu msee anaweza do. Juu after kumaliza academy unajua una approach wase. Inafika hapo hivyo msee kupatia opportunity, unaona? Wanaangalia tu una deliverje.
Anakuangalia anashindwa utadeliverje bro.
Kwanza nakumbuka kuna ofisi nilienda, nilikaa hapo kutoka 9 mpaka 5.
Ai, ai, ai.
Sikuona huo msee, nikasikia ametoka. Ama event organizers.
9 hadi 5.
Unacheki?
Hatari.
Uko tu hapo unaongoja, yani tu unasikia huo msee alienda. Na mimi bado angeniambia ni come next time ningekam juu ile passion, unaona? So kutoka hapo nikaanza kujipa, unajua nikaanza kujinini inaitwaje, kujituma zaidi.
Kujituma tu. Na ukapiga sana.
Kujituma.
So breakthrough yako ilikuja wapi?
Sasa nini event yangu ya kwanza nilifanya by then ya UN.
Yeah?
I think UN, I think tulikuwa na yeye, lakini tulikuja kubond na yeye tukifanya kipawa Safaricom.
UN. Nakumbuka.
Tumeitwa huko mimi wa Daddy Owen.
Nakumbuka sana kipawa.
Hapo sasa ndio tulibond. Show yangu ya kwanza ilikuwa actually UN International Day of Disability.
Yeah.
Ilikuwa hapo kwa Mesa Ground KICC.
KICC. Yes, naikumbuka sana.
So ndio show yangu. Mimi niliendanga huko kwa council mazi nikaambia mimi naweza piga hii kitu na hii ni siku ya wale ma. Acha tuipige alafu mimi msinipatie do.
Si ndio? At least At least unajua ndio sio waone mse bado unaweza deliver.
Unaipiga tu yani. Na MC alikuwa pale Big Ted.
Big Ted maze, big shout out maze to my boy Big Ted yani.
Your boy.
Maze, ni boys wangu mbaya, ni brother.
Mwambie pia tunataka kumhost kwa hii show.
Si ndio eh? Ah, lazima nitamchapia.
Thank you. So hapo after hiyo event tukakutana Kipawa, ukapiga Kipawa, then the next time nilikucheki kwa Vanity, Vanity album launch.
Vanity. Hey, Denno umenichambua wewe.
Nakumbuka sana. I'm a true fan of you, bro.
Si ndio eh? Maze nashukuru sana, nashukuru sana.
I'm a true fan.
Maze tukapiga, mimi nikapigiwa simu na Safaricom, wakaniambia walikuwa part of the event ya disability ya KICC na walikuwa na launch. Ni come through.
Yeah.
So mimi nikafika huko, tukakuwa na ma meeting mbili tatu. Alafu kutoka hapo si tukapiga hiyo day ikakam tukapiga shughuli, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa mimi wewe Denno na mimi wewe na Daddy Owen.
Na Daddy Owen.
Tukipiga ile mkiwa kwa mic eh?
Yes.
Tukapiga maze. Kutoka hapo tukabond sasa, tukabond kabisa na Owen na Denno.
Nakumbuka.
Then kutoka hapo after 2 weeks Owen akanipigia simu. Akaniambia kuna ngoma fulani nataka tushoot na shoot, unaweza come through.
Yeah.
Asa mimi nikasema teke teke tuende. Na hiyo ngoma ni Vanity.
Ukashoot, mkashoot Vanity.
Tukapiga Vanity mazee hapo hivyo hapo Kilimani hapo. Usiku yote.
Yes.
Alafu kutoka hapo ngoma ikaeditiwa kila kitu. So yeye akaniambia nana nataka tu release ngoma.
Yeah.
Na tunaipiga kani na pia tunaipiga after nikipiga 10 years kwa industry. Alikuwa na celebrate 10 years kwa industry.
Yes. Naikumbuka sana.
So akilaunch ngoma pia na tunakata ile keki ya miaka 10.
Ya miaka 10 hiyo. Yes.
So hapo hapo hiyo ni another big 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 maze breakthrough yangu. Tukafika hapo. Unajua tumeshafanya.
Na pia bado MC akawa Big Ted tena.
Na baada ya MC akakuwa Big Ted. Akasema maze kuna huyu kijana wetu hapo hivi amepiga shughuli maze. Na mara ya kwanza tulipiga shughuli na yeye tulifikiria yeye ni disappointment.
Yeah.
Lakini alipiga shughuli kabisa. Na tunataka tumsupport.
Tunataka yani hiyo time bado ulikuwa uko chini yani.
Aba, hiyo time nilikuwa chini. Kwanza hiyo event nilikuwa niate. Juu sikuwa na fare. Na nilikuwa nimeitisha best yangu fulani fare.
Ay, yeah.
Juu sasa unajua hii condition yetu lazima ubebe msee nini nini. Sasa unaambia msee nipatie do, bedi inatoka mimi nilikuwa naishingi Jamu. Kutoka Jamu mpaka Kani na kurudi.
Kani, yeah.
Mazee, huyo msee alikuja kunitumia hiyo nini around 3:34. Nikifika huko mazee show iliendanga endanga.
Na watu watu wakaona hiyo
Mazee industry ilichangamka yani unajua.
industry ikachangamka sana. Nakumbuka wakikusupport sana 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 in a big way.
Sana sana mazee. Big shout out mazee kina Jaguar, Janet Mbugua, Jalango mazee.
Kina Jago
Wale wasee wamenishikilia.
Wado, so ile do ya kubai mashini, kubai mashini hapo sasa.
Mazee wakatoa tu hapo mazee 520,000.
1000.
Ni vizuri Denno hakupatiwa angekula.
Hey, manze. Hiyo time nilikuwa sina kakitu, angenijenga hiyo pia. Ingenijenga sana.
Si ndio?
Anyway, ukabai mashini, ukapiga kazi sasa.
Nikabai machine. So unajua ukipatiwa machine ni kama kupatiwa jembe.
Ni kama kupewa jembe man.
Si ndio? Umepatiwa jembe sasa ni shamba. Lima. Unaona? So mazee ikabidi sasa tupige hustle.
Anza kuwa events pale Safaricom Live nini?
Mazee tukaanza safari.
Events.
Before sasa Safaricom unajua tumepiga nao moja, wamependa. Sasa hapa nje natafuta hivi tu wedding nini nini, zingine unawaambia tu leta tu kafea. Unajua pia una sell. Juu huko hujui ni nani anaku kwa hiyo event. Hivyo hivyo nikapata ma corporate hapa na pale. Safaricom sasa waka come through sasa.
Hapo sasa tukaanza kuona Euphoric nini, amebaika gari hapo.
Mazee.
Vitu zikaanza kuwa fit.
Bado. Vitu zikaanza kuwa fiti. Mazee Safaricom ika come through. Nikakuwa nikapiga in house zao kibao sana. Mazee wakiwa sijui na nini mimi wananiita na come through. Tunapiga shughuli hivyo hivyo mpaka ikafika sasa mazee tunapiga mpaka billboard mazee.
Ikakuwa mtamu tena sana. Alafu sasa bro, ukajipataje kwa serikali jamani?
Sana mazee. Sasa unajua hapa kuna watu wamegrow na mimi, kina Big Ted, kina nani, so nikakuja nikapigiwa simu. Nikaambiwa kuna event hapa. Kuna event yani iko hapa Ikulu na mdosi anafanya end year party. So si mimi teke teke nikafika huko.
Yeah.
Nikafanya event, tukafanya shughuli. Tukafanya shughuli hapo na Ted. Tukamaliza. Mwaka mwingine tukapiga tena shughuli nyingine.
Sasa nikakuja sasa mdosi mwenyewe akakuja akaniambia, unajua pia nikicheki Mdosi mazi namaanisha His Excellency the President.
Mdosi unamaanisha nani? Yes. The President.
Yes.
Of the Republic.
Of Kenya.
Hey!
Yes, mazi.
Akakutafuta mwenyewe.
Mazi akaniambia, mazi mimi napenda shughuli yako. Unacheki? Napenda. Mpaka kwanza actually alikujanga akaniambia, alikujanga kuangalia ukweli kama niko kwa wheelchair. Akaniambia, mazi uko kwani unapiga hii shughuli? Mazi keep mazi kuinspire vijana huko nje. Mazi mi ujue mi ni fan wako number 1. Na ni hivyo mazi ndio tulika Maboys tukakaa nini.
Hivyo ndivyo ukajikuta huko. How is the experience manze?
Experience mazi imekuwa poa. You meet so many different people. Wanakufungua akili, unaona? Experience by the imekuwa awesome sana.
Okay.
Imekuwa fiti mbaya sana.
Na bado unazidi ku DJ manze, mtu akiwa na gig pale anataka Euphoric pia Unaweza piga shughuli.
Bado tunapiga shughuli. Kabisa.
Si ndio?
Ndio hiyo yani.
Hey, manze bro. Na like vile umejituma sana.
Lazima, lazima.
And despite of your condition, despite of what people saw in you, haukuweza ku give up na ukaweza kupiga shughuli mpaka sasa hii tunakutambua.
Maze. Maze. Maze.
Mpaka sasa hii Kenya inakutambua wewe ni Payslip za serikali.
Nashukuru maze.
Unatokea hapo. So what's your advice manze kwa watu ambao maybe wako na condition kama yako ama si kama yako lakini wako tu na condition na wanataka kuanzia mahali, yani wana kipawa, wanafikiria, wanaona inaweza wapatia lishe, inaweza wapatia shibe, inaweza wapatia food kwa meza, inaweza wapatia clothing na wanaweza make a living out of what they have.
Maze.
Yani unaweza encourage aje, unaweza waambia nini?
Mi nasemanga life ya journey, like hii life yani journey, kwa hii life tuko ni kama mtoi mdogo. Hakuna kitu itakaa mtu overnight. Unacheki?
Yeah.
Hakuna kitu itakaa mtu rahisi. So kama una talent, kama uko na shughuli yote unajipigisha huko nje na unaona GP, ifai kukupatia hiyo nini ya ku give up. Ni unafaa ukaze zaidi. Ndio sasa uanze kufeel ile nini, unaona? Tunasemanga challenges na success zikuanga pamoja. It's up to you work hard, go extra miles. Unaona?
Nakumbuka tukiwa mahali tukitulia tu ukaniambia sisi tunafaa kuwa wale wase tunakaa kwa meza tunapanga. But mostly tumekuwa tukipangwa.
Tukipangwa. Unaona? So imefika time hatufai tupangwe. Unaona?
Tunafaa kukaa chini kupanga.
Tunafaa kukaa chini kupanga. Unaona? Kwa sababu by then nilikuwa naambia msee mwingine, mimi si miguu yangu ama wheelchair, mimi ni mimi, unacheki? Si miguu inakuja kupanga ama juu Denno hana macho, si macho inakuja kupanga, ni brain ya Denno, unacheki? Na impact yenye Denno ataleta kwa society, unaona?
Kabisa, yani.
So hakuna juu Denno haoni ati atapangwa hivi. Unaona? Azi, iwezi.
Mimi kitu napenda kusema ni kwamba sisi hatutafutagi sympathy.
Yeah.
Tunatafutaga ile opportunity.
Ndio hiyo.
Una feel Wakenya wamekupatia opportunity uli deserve kupewa?
Wakenya wamenipatia juu wameni accept, walikuja kufunguka. Wananipatia opportunity. I think I can say like Wakenya wame na bado waendelee tu kunisupport.
Na wanakupiga support mbaya.
Na wanipatia support mbaya.
So your final words, I mean your parting shot to your fans, to people who look up to you, wale wase wanasemanga mimi nikigrow up nataka kuwa ka DJ Euphoric.
Mimi maze kitu naweza waambia ni we are growing together. Si mimi peke yangu. Tuna grow pamoja na mafans. So kule msee mwenye ananisupport, my success ni success yake. My achievement ni ile msee akiniangalia. By then nilikuwa Mombasa na Safaricom, Blaze mentor.
Yeah.
So ile time tunafanya mentorship,
Yeah.
nimerudi Nairobi, msee akaniambia, by the way, sisi tumekuanga tu tukichana, tukikula, tukitumia drugs nini vitu kama hizo, lakini ulikuja ukatuchanua hapa mazee, ukafanya mpaka tuka kama uko hapo na unafanya shughuli yako. Sisi tuko sawa na tunashindanga tu mtaa tukipiga watu ngeta nini, tukikosa pesa ya drug nini nini, ukafanya tukaenda kwa fund tukapata hizo mafund, tumefungua kibanda tunauza minazi na tume change community.
Yes.
Unaona?
Yes.
Community at least sasa wanaweza tuangalia seme from this to this, unaona? So for me kitu kama hiyo, huu msee alichange life yake.
Yes.
For me it's an achievement.
Yes.
So mazee wase waendelee tu kutusupport. Mazee.
Pale social media tukupate wapi?
DJ Euphoric, yani kila mahali DJ Euphoric, EUPHORIQUE. Hivyo tu.
Asante sana kwa come through kwa hii show.
Karibu sana bro.
Nashukuru sana, it's an honor to be sitting down with the official DJ wa Praise.
Acha kuchocha watu. Tunakanga tu na Denno kila time anawachocha ati.
Na kuoa tunaoa lini bro?
Tuko tu na yeye.
Ama tushaoa?
Denno ama
So thank you guys, it has been
Watu watume application.
Watume?
Yeah.
Haki ya nani?
Tuma, tuma.
Mmesikia, eh?
Ndio hiyo handle.
Yes.
Si inapita hapo chini. Yeah.
It has been awesome, it has been real, guys. Thank you so much. Mimi kitu naamini ni kwamba disability is not inability, wanasemanga hivyo. Wanasema pia the sky is the limit. Me but nasema disability is the beginning of a new exciting journey of life. Mani hii ni ile part, yani hii ni ile part unaishi ukijua disability yako, kwa sababu sisi wote tuko na disability. Ile Euphoric atakwambia yeye ako na physical disability, mimi niko na visual disability, mwingine ako na disability fulani. Challenge ni kwako wewe ambaye haujui disability yako ni gani, kwa sababu sote tunayo. So research, jua disability yako ni gani. And it has been real, guys. A big thank you to my director, very able director, yani Steve Hunter. Huyu jamaa ndiye ana make sure that we come to you and tunakupatia ile content tunakupatia. So big up Steve Hunter kwa kazi mzuri unayofanya. Big up Clarion Hotel kwa kutupatia hii base tuweze kufanya hii show. And guys, see you in the next video.
Niko na hangout, hangout, we bonga na God, bonga na